Nasaha 24 TV.
Allah anasema hivi katika sura Ar-Rum aya 41, a'udhu billahi minash shaitani rajim, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, uharibifu nchi kavu na baharini umejitokeza kutokana na yale ambayo mikono ya watu imechuma. Kulikuwa baharini na nchi kavu hakuna uharibifu, kheri tupu Mungu ameumba. Matumizi mabaya ya njia ya Allah anayoitaka, zile kheri zilizoko baharini mikono ya watu ikazigeuza kuwa shari. Bima kasabat aidi nnas, kwa yale ambayo mikono ya watu imefanya. Na Allah akaachia kusudi hiyo shari sasa itokee, liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, ili awaonjeshe tu baadhi ya yale waliofanya wenyewe, la'allahum yarji'un, huenda wakarudi wakajitambua, ili wasifanye tena uharibifu. Wakajitambua, huenda wakarudi wakaelewa, wakarudi kwa Allah wakatubu, wakafuata njia ya Allah, shari inakuwa hakuna. Sasa Allah aliyeumba kila kitu kwa uzuri na kheri zote zinanasibishwa na yeye, na shari hainasibishwi na yeye. Shari tunafanya sisi, lakini imeumbwa shari na yeye Allah. Allah ameumba kheri na shari, lakini tunaofanya shari sisi. Yasikilize vizuri. Kwa uhakika, ndugu zangu, matatizo yote duniani, misukosuko yote katika ardhi, kuanzia kuumbwa kwa baba yetu Adam mpaka leo, mpaka kiyama, ni kwa sababu ya mtu kuacha manhajullah. Anapoacha njia ya Allah aliyoitaka, ndiyo inaoleta shari. Njia ya Allah ikifuatwa hakuna shari, lakini Mungu ameumba shari, ipo duniani. Inakuja shari inafanywa na mtu anapoacha njia ya Allah. Asipoacha njia ya Allah, hiyo shari iliyoumbwa na Allah wala haitokei. Tuko pamoja? Na njia ya Allah huwa inaachwa kwa sababu ya ujinga tu au kupuuza. Na ujinga ukitokea na kupuuza kukitokea, basi njia ya Allah inaachwa. Ikiachwa tu shari inatokea. Watu wasipokuwa wajinga au wasipopuuza wakafuata njia ya Allah, shari hakuna. Inakuwaje hakuna na Allah ameiumba? Haitokei. Imeumbwa tu lakini haitokei. Kuna kheri tu. Ni hivi ndugu zangu, ni hivi, shari inaletwa na ujinga wa mwanadamu au upuuzaji wake, na hakuna kitu kibaya kama huo ujinga ulioambatana na dharau na kupuuza, kitu kibaya sana. Ujinga wa namna hii ulioambatana na kiburi na kupuuza ni ujinga hata ukifundishwa bado unakataa, si ndio hivyo? Kuna ujinga wa kuwa mtu hajui tu, hajui, lakini akifundishwa akielewa si mjinga tena. Lakini kuna ujinga ulioambatana na kibri na upuuzi, hata akifundishwa mtu bado anakwenda vile vile kijingajinga, kipuuzi puuzi, manake kupuuzia. Mpuuzi, mtu mpuuzi manake ni anaye hajali mazuri, sawa sawa, eh? Haya ndiyo yanayosababisha shari ikawepo, na hakuna kitu kibaya kama ujinga wa namna hii. Mtu akiwa mjinga hivi ni adui wa nafsi yake kushinda adui mwingine wa nje. Ukiwa mjinga namna hii unakuwa wewe ni adui wa nafsi yako kabla ya kuwa adui wa nje kukudhuru wewe. Unajidhuru mwenyewe. Ndio kama mambo yaliyotokea hivi majuzi tu, hebu yatizameni vizuri mambo yaliyotokea majuzi tu. Mtu ana hasira anachoma ofisi ambayo hata mwanawe pia atakuja kuwa ni mrithi. Nini sasa hasira zako, mbona unachoma urithi wa mwanao?
Unanielewa vizuri? Wewe umekasirika, onyesha hasira zako kwa hao waliokukasirisha, ueleweshe kuna nini. Mimi nimekasirika nachoma. Ala. Nimekasirika na mwaga ugali. Ndio nini sasa? Na mjinga wa pili naye umemwaga ugali na mimi namwaga maharage. Ala. Si ungekula maharage, amemwaga ugali, wewe kula maharage. Wote tunamwaga, tukose wote. Ah, falsafa mbovu.
Nasaha 24 TV.